Tazama An-Nisaa TV.
Sababu ambazo zinapelekea Waislamu na watu kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asababu alawwal, sababu ya kwanza, atarahumu fima bainahum. Atarahumu fima bainahum ay an yarhama almuslimu almuslima, ni watu kuoneana huruma, Waislamu kurahimiana. Hii ni sababu moja kubwa mno inayopelekea Waislamu kusimamisha mahaba baina yao, ili yale mahaba kwanza yaweko na ili yale mahaba thaniyan yadumu. Na ndiyo maana tunaona katika mlango huu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameufungua mlango huu kwa baadhi ya ayat. Aya ya kwanza aliyofungua nayo ni aya katika Suratul Fath aya 29, anayosema ndani yake Al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ruhama'u bainahum. Ukirudi katika vitabu vya tafsiri, kwa mfano tafsiri ya Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, katika hili tamko la Allah azza wa jalla ruhama'u bainahum, madha qala rahimahullah? Asema ay mutahabbuna, ay mutahabbuna, mutarahimuna, mutaatifuna, kal jasadi alwahid. Ruhama'u bainahum, wanaoneana huruma Waislamu kati ya wao wenyewe kwa wenyewe, na kabla yake ni sifa ya waumini kwa makafiri. Ashiddau ala alkufar, kwa makafiri ni wagumu, kwa makafiri wana ukali, lakini baina ya wao wenyewe kwa wenyewe waumini ruhamau, wana huruma, wanapendana. Mutahabuna, wanapendana. Mutarahimuna, wanaoneana huruma. Mutaatifuna, wanashikamana na kusimama pamoja. Lakini sivyo hivyo sifa yao kwa wasiokuwa waumini. Kwa wasiokuwa waumini ashidda. Ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kufari walyajidu fikum ghilza. Idhan alghilza matluba ma'a alkufar warahma matluba ma'a almu'minin. Alghilza matluba ma'a alkufar warifqu wallinu matlubun ma'a almu'minin. Haya ndio, huu ndio mwongozo wa Qur'an, na haya ndio mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Anawataka waumini wahurumiane, maana kule kuhurumiana ni sababu ya Waislamu kupendana. Isiwe sifa za Waislamu ni kinyume, kwamba Waislamu wenyewe kwa wenyewe ni ashiddau, kisha kwa makafiri ni ruhamau. Zikageuzwa ile sifa, ile sifa ambayo ilikuwa waumini wafanyiane kwa waumini wenzao, inakuwa ni waumini wanafanyiana kwa makafiri, na kwa waumini wenzao wanapeana sifa za makafiri. Baina yao ni ashidda, baina yao ni wakali na wagumu, mioyo yao migumu baina yao, mioyo yao baina yao fiha qasawa wa fiha ghilza wa fiha shidda, wa bilaks ma'a al-kufar ma tara dhalik. Isiwe hivyo. Muamala wa mu'min kwa mu'min sio muamala wa mu'min kwa kafiri. Muamala wa mu'min kwa mu'min umesimama juu ya huu mwongozo ambao ametueleza hapa Allah azza wa jalla, ruhamau bainahum. Hii ni sababu ya kwanza. Tukiisimamisha sababu hii, tukitekeleza sababu hii, tumeingia katika barabara ya almahabba fillahi azza wa jalla. Na siku utakapoona kwamba yale mahabba fillahi azza wa jalla hayapo, basi jua pia ruhamau pia hamna. Maana ruhamau inakwenda sambamba na mahaba. Ndio maana ulama tafsiri wakatuambia ruhamau bainahum mutahabuna mutarahimuna, zinakwenda pamoja. Fa idha ra'aita almahabbata baina almuslimina mafquda Fa'lam anna ar-rahmata mafqudatun aidha, jua ya kwamba hata ile rahma pia hamna. Waislamu wenyewe kwa wenyewe mioyo yao wamewekeana shida na ghilza na ugumu na kasawa, kama vile makafiri. Ni kana kwamba Muislamu amwona Muislamu mwenziwe kama kafiri. Maana ndio sifa tuliyoambiwa tuwe nayo kwa makafiri, tuwe ashidda. Kwa hivyo maa al-kufar ashidda, na hiyo sifa pia inakwenda mpaka kwa waumini kadhalika. Na pengine huenda tukapiga hatua mbele zaidi tukawa ruhama maa al-kufar wal iyadhu billah, ikawa sasa ni muakasa, ikawa sasa ni muqabala makusa, mizanun ma mankus, ni mizani iliyopinda, mizani iliyokwenda kombo, kinyume na mizani aliyoitaka Allah azza wa jalla. Katika Waislamu kurumiana, Waislamu wanarehemiana kwa njia nyingi sana. Waislamu katika kurehemiana wanapendana. Waislamu katika kurehemiana wanasahihishiana. Muislamu mfuata Muislamu mwenziwe akamwambia, ya akhi ana uhibbuka fillah wa uridu laka alkhair. Angalia, watawasau bilhaqi watawasau bisabri fayunasihuhu fi khairin wa yansahu lahu fi khairin wa hadha yaqbalu an-nasihatu fi khairin wa hadha yataqabbal an-nasiha fi khair. Hadha min at-tarahumi fi dini llahi azza wa jalla wa hadha min al-mahabbati fi llahi tabaraka wa ta'ala. Katika sababu min al-asbab al-jalibati lilmahabba ifsha'u salam. Sababu nyingine ni kutoana salam. Idha ra'aita akhaka almuslim tusallim alayhi, assalamu alaykum, aina ma ra'aitahu, assalamu alaykum, la an yu'rida hadha hadha wa an yu'rida hadha dhak. Hii ni sababu inayopelekea katika mahabba fillah azza wa jalla, assalam. Ma dalil? Ad-dalil hadithi tumesoma hapa inasemaje? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, ha afshu salama bainakum. Je, nisiwajulisheni juu ya jambo ambalo mkilifanya mutapendana? Qala afshu salama bainakum. Maana yake ni kwamba mkitoana salamu, hiyo ni sababu ya kupendana. Hiyo ni njia ya Waislamu kupendana. Haya, msitoe salamu, muangalie kama mapenzi yamo. Yatoke wapi mapenzi? Ili hali watu wanapishana kama nini? Treni. Kama treni. Min ghairi salamin wala min ghairi kalam. Min aina tati almahabba? Wallahi ma tati abadan. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال أفلا أدلكم أو أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام. والسلام ينبغي أن يفشى، يجب أن يفشى. Salamu inaenezwa. Ifsha salam huwa nashru assalam, wasalam yunshar. Fa idha nushira assalam fahakadha fahuna yakunu intilaqu almahabba. Hapa ndipo panakuwa na mbegu za mahaba zinaanza kupandwa, Waislamu wanaanza kupendana. Hiyo ni barabara ya Waislamu kupendana. Ikikatika habli hiyo, kamba hiyo ya mahaba, ikikatika sababu hiyo ya mahaba, falan ta'tiya almahabba min ayi jiha, sababu mahaba hayataweza kuja kwa njia nyingine kando na hii ambayo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika min asbabi almahabba kama bayana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atazawuru fillah. Haya yote yamo katika hizi hadithi tumezisoma, hayatoki nje, yamo humu ndani. Atazawuru fillah, kuzuriana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hii tumeipata wazi katika hadithi al-khamis wal hadithi thamin. Hadithi ya tano inasema anna rajulan zara akhan lahu fillah, na katika hadithi ya Abi Idris al-Khawlani qal wajabat, qala Allah ta'ala wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutazawirina fiyya. Hizi zote ni asbabul mahabba.
Asbabu almahabba an natazawara fillah, Waislamu wazuriane kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hadha yazuru hadha wa hadha yazuru hadha lillah wa liajli llah. Aziyaratu liajli llahi azza wa jalla sabab lihusuli almahabbati fillah. Kadhalika almujalasa, kukaa kwa ajili ya Allah azza wa jalla, an natajalas liajli llahi azza wa jalla sababun akhar. Kadhalika an natabadhal, kutoa. Muislamu anapomwona Muislamu mwenziwe katika haja, katika mahitajio, atoe katika mali. Na kutoa si kutoa mali peke yake, kuna mambo mengi yanayotolewa. Kutoa fikra peke yake umetoa, badhalt fikra pia umetoa, nasiha umetoa, maneno mazuri umetoa, taujihi nzuri umetoa, tarshid umetoa, irshadi nzuri umetoa. Si lazima mali. Ukawakusanya vijana watoto wa Kiislamu, ukawapa muongozo mzuri wa Kiislamu unaowafaa katika maisha, badhalta, umewapa badhl. Wa hadha badhlun fillah wa li ajli llah wa hadha tariqun wa sababun ila mahabbati llah. Hii ni sababu na njia ya watu kufika katika mahaba kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Laisa wala yalzam an yakuna dhalika malan, si lazima. Watu wakati mwingine labda wakisikia badhlu badhlu badhlu, kutoa, anafahamu labda yajib an yakuna min almal. La yalzam an yakuna min almal. Asababu alakhar min asbab almahabba fi llahi azza wa jalla, rabi'an, na ya mwisho ni al-i'lam wal ikhbar, ni kujulisha na kumfahamisha yule umpendaye kwamba wampenda. Hii ni sababu nyingine ya kupendana, na hii imekuja katika alhadith at-tasi' na alhadith al-ashir na alhadith al-hadi ashar. Alhadith at-tasi' nikimsaidia msomaji wetu asema, an Abi Karima al-Miqdad bin Ma'di Karib radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha ahabba ar-rajulu akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbu. Mtu anapompenda ndugu yake Muislamu, ndugu yake, basi amfahamishe, amjulishe ya kwamba yuampenda. Hii alhadith at-tasi'. Alhadith al-ashir an Muadh anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi wa qala ya Muadh wallahi inni uhibbuk, wallahi inni la uhibbuka, mimi nakupenda ewe Muadh, lam bilam ta'kid. Thumma usika ya Muadh, alafu nakupa wasia ewe Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin, usiache kusema baada ya kila sala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache kusema maneno haya baada ya kila sala. Ushahidi wa tatu, hadithi ya 11, an Anas radhiyallahu anhu anna rajulan, kwamba mtu alikuja, kana inda nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa pa amekaa na mtume sallallahu alayhi wasallam mtu huyo. Famarra bihi rajulun, kapita bwana mwingine mbele yake mtu huyu aliyekaa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, yule bwana aliyekaa na mtume akamwambia, kumwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni la uhibbu hadha, huyu aliyepita mimi nampenda. Faqala lahu nabii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, a'lamta, ushamjulisha kwamba wampenda? Faqal, akamwambia la. Qala, akamwambia a'limhu, nenda mjulishe kwamba wampenda. Falahiqahu, yule bwana akaondoka pale akamfuata yule bwana aliyepita mpaka akaenda kwake. Faqala, akamwambia inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah azza wa jal. Faqala, yule bwana aliambiwa hivyo akajibu, ahabbaka alladhi ahbabtani lah, na Allah azza wa jalla akupende yule Allah ambaye wewe umenipenda kwa ajili yake. Akupende Allah azza wa jalla nawe kadhalika ambaye umenipenda kwa ajili yake. Kwa hivyo hii ndiyo jawabu anayoisema yule anayeambiwa uhibbuka fillah au uhibbuka lillah. Unapomwambia mtu uhibbuka lillah au fillah, jawabu yake inakuwa ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lah, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lah. Kwa hivyo tumepata faida hizo mbili katika hadithi hizi, na hizi ni kuonesha kwamba hizi ni sabab au asbab ambazo zinapelekea katika idamati almahabba na dawam almahabba baina almuslimin. Ushahidi wa haya ambayo tumeyataja, ma rawahu Waki' fi kitab Zuhdi an Ali ibn al-Husayn radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala Idha ahabba ahadukum akhahu fillah, mmoja wenu anapompenda ndugu yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla, falyubayyin lah. Hii riwaya nyingine, hii riwaya ambayo inaisoma sasa hivi haimo katika hadithi hizi, lakini inaisoma kwa ajili ya kubainisha kwamba hii ni sababu min asbabi almahabba fillahi azza wa jalla. Anapokea Ali ibn al-Husayn radhiyallahu anhu kama alivyopokea al-Waki' fi kitabi Zuhdi bi isnadin hasan anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala idha ahabba ahadukum akhahu fillah, mmoja wenu anapompenda ndugu yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla, falyubayyin lahu, ambainishie, amjulishe, amwambie, fa innahu khairun lahu fil ulfa. Mtume asema kwa sababu katika kule kumbainishia, katika kule kumfahamisha, khairun lahu fil ulfa, inakuwa ni khairi zaidi katika matangamano yao na kuja kwao karibu. Wa abqa fil mawaddati, na inakuwa ni zaidi inasaidia katika kudumisha mawadda yao. Kule Muislamu kumjulisha Muislamu mwenziwe, khairun lahu fil ulfati wa abqa lahu fi almawadda, kama qala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam.
Unatazama An-Nisaa TV.